Nikupendeze kwa njia zangu, nikupendeze kwa matendo yangu Bwana.
Nifinyange Jehova, nifinyange, nifanye jinsi upendavyo, nifinyange asubuhi ya leo, utufinyange, kwa kuwa wewe ni mfinyanzi Bwana.
Nifanye jinsi upendavyo Yesu. Yesu wangu, nifanye kama wewe, unifinyange,
Oh, nifanye kama wewe, unifinyange Bwana.
nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange.
Wakinitazama nifinyange.
Wewe ni chanzo cha maisha yangu Bwana, nifanye jinsi upendavyo Yesu.
Worship you, Jesus. Nifanye jinsi upendavyo Bwana,
Align me to your words, O God.
wewe Jehova Mungu pekee yako.
Align me to your works, O my Father. Nifanye jinsi upendavyo Bwana.
Nifinyange Bwana,
Usikubali nienende kwa mienendo zangu Bwana.
nifinyange Bwana,
Usikubali Jehova nichukue njia zangu nikajipendeza mwenyewe. Bwana, nifanye jinsi upendavyo.
upendavyo Jehova.
Nifanye jinsi upendavyo Bwana. Nikubalike na wewe Yesu. Mienendo yangu yakubalike na wewe.
Bwana,
Usikubali niende na njia zangu Bwana.
we surrender to you, surrender to you Jesus,
Nifanye jinsi upendavyo Yesu wangu.
Hallelujah.
maana wewe ndio chanzo cha maisha yetu.
Yeah.
Tawala Yesu.
Nimejifunza kudhiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha upepo na uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu Yesu. Acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu Yesu, nakuabudu Yesu. Nimejifunza kudhiliwa
Na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu.
katika yote, wewe bado ni Mungu Yesu.
Nimejua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu.
Katika yote, wewe bado ni Mungu. Yeah. Acha na uvume, nitakuabudu wewe Yesu.
Acha upepo na uvume,
Mimi nitakuabudu,
nitakuabudu wewe,
chanzo cha uhai wangu,
chanzo cha uhai wangu,
ninakuabudu.
na kuabudu.
Yeah, nakuabudu, nakuabudu, Maisha yangu Bwana, wewe ni chanzo cha kila kitu kwangu Bwana.
Wewe ni chanzo Bwana,
Wewe ni chanzo Mungu wangu, siwezi jiongoza nisipokuwa na wewe Bwana.
tunasema wewe,
Wewe ni chanzo Mungu wangu, hakuna kama wewe Yesu.
wewe ni chanzo Baba,
Oh Bwana, tunasema ni asante Mfalme, tunakuinulia Jehova sifa hizi Bwana, na tunasema wewe ni chanzo.
tunasema haleluya, tunakuabudu wewe ni mwema,
Siku ya leo wewe ni chanzo, chanzo cha biashara yetu, chanzo cha ndoa zetu, chanzo Bwana chetu Mfalme, chanzo cha uhuru wetu Bwana, tunasema ni asante.
wewe ni chanzo cha uhai wetu, wewe ni chanzo cha uhai wetu, chanzo cha wokovu wetu, chanzo cha biashara zetu, chanzo cha maisha yetu, wewe ni chanzo Bwana,
Alika Bwana, umwambie yeye ni chanzo, yeye ni chanzo, wewe ni chanzo Mungu wetu.
wewe ni chanzo Bwana.
Hata maisha ikitulemea Bwana, bado wewe unaweza itengeneza Mfalme, kwa maana wewe ni chanzo.
Tunatamani Bwana kutembea na wewe. Wewe ni chanzo cha uhai wetu, wewe ni chanzo cha familia zetu, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo cha taifa letu.
Tunasema ni asante Yesu, wewe ni chanzo Bwana. Oh, we worship you Lord. We worship you Jesus. In this place we worship you God.
Tunasema haleluya, wewe ni chanzo Bwana, chanzo cha uhai wetu.
Tunasema wewe ni chanzo Bwana, chanzo Bwana. Eshadadabaladesha. Wewe ni chanzo Mungu wetu, wewe ni chanzo, chanzo cha uhai wetu, chanzo cha huduma zetu, chanzo cha wokovu wetu, chanzo Bwana.
Wewe ni chanzo Bwana, wewe ni chanzo Bwana, chanzo cha wokovu wetu, chanzo cha huduma yetu.
Eshaya dadadaba.
Oh, haleluya, wewe ni chanzo Bwana.
Tunasema ni asante. Yeah.
Wewe ni kila kitu kwetu wewe Bwana.
Nakuabudu,
Wewe ni kila kitu kwetu Bwana.
nakuabudu,
Yeah.
wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua.
We bless your name.
Inua mikono mbele za Yesu. Yeah. Wewe ni chanzo cha uhai, nakuinua,
Nakuinua,
Inulia Bwana mikono yako.
nakuinua,
Wewe ni chanzo,
wewe ni chanzo cha uhai wangu, nakuinua,
wewe ni chanzo, nakuinua, nakuinua Yesu.
nakuinua, wewe ni chanzo cha uhai wangu,
Wewe Bwana Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Unastahili sifa zetu, unastahili Bwana,
Yesu astahili heshima na utukufu.
unastahili Yesu. Yeah. Inua mikono mbele za Bwana, unastahili Yesu. Yeah.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yeah. Unastahili, unastahili Bwana.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yeah. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Yeah, Yesu, Yeshua.
Yesu astahili heshima na
Yeah. Yeah. Oh, Bwana, tunakuabudu, tunasema ni asante, tunainua mikono zetu Bwana. Yes, unastahili Bwana.
Yesu astahili heshima na
Yeah. Esaya dadabaladesha. Tunasema ni asante Bwana, unastahili sifa zetu, unastahili Bwana, hakuna kama wewe.
Yesu astahili heshima na
Unastahili Bwana.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na yeye nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote ninayatoa. Yesu, tunasema ni wewe peke yako unastahili sifa zetu.
Yesu astahili heshima na
Yesu unastahili heshima. Unastahili Bwana. Tunainua mikono zetu mbele zako, tunasema ni wewe peke yako unastahili Bwana, wewe chanzo Bwana.
Yesu astahili heshima na
Oh Bwana unastahili. Eshaya dadaba.
Yesu astahili heshima
Chanzo cha uponyaji wetu. Tunakuita Bwana, tunakuita Yesu, wewe chanzo Bwana, kuja Bwana utende.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Unastahili Bwana, unastahili Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe. Mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe mbinguni. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe. Mimi nikuwakilishe duniani, wewe uniwakilishe. Chukua fursa hii, mwambie Bwana, kabla sijakuchagua Bwana, wewe ulikuwa umenichagua, wewe ulikuwa umeandika jina langu, wewe ulikuwa unajua maisha
Kabla tunakuabudu Bwana.
Ni asante kwa upendo wako.
yangu. Bwana, ninakuletea mfalme.
Ni asante kwa upendo wako.
Wakati huu inakaa ninashindwa Bwana,
Haleluya.
Asante kwa upendo wako.
ninakuletea wewe Yesu, ukaweza Bwana kunisaidia, maana ulijua
Ni asante kwa upendo wako ewe Kristo.
Tunakuabudu
Asante kwa upendo wako
kwanza.
Bwana.
Somebody say, acknowledge the name
ewe Kristo.
Kabla
Asante kwa
of the Lord.
sijakuchagua
upendo wako ewe
Ita
ulinichagua.
Bwana.
Bwana, mwite Yesu,
Kabla sijazaliwa
Asante kwa kunichagua
mwambie Bwana, ni wewe
ulinijua Bwana.
ili nikaweza
ulinichagua, ni wewe Bwana
Kabla sijakuchagua
kukuwakilisha
uliona niwe hai,
ulinichagua
Ni
ni wewe Bwana
Bwana.
asante maana ni wewe umetupenda hapa.
ninakuletea maisha yangu.
Tegemeo la maisha
Ni
Kuna mtu anapeana
letu,
asante ni maana ni wewe
maisha yake,
kimbilio la maisha letu ni
umetupenda hapa.
kuna mtu
wewe Bwana.
Pokea sifa ewe
anapeana maisha yake kwa Bwana. Tena tunapeana tena kwa Bwana, maana yeye peke yake ndiye anaweza, maana yeye peke yake ndiye anaweza.
Isingelikuwa ni wewe tungelikuwa wapi? Kabla tujakuchagua ulituchagua Bwana. Uinuliwe mfalme wa ajabu.
Ni asante kwa upendo
Oh,
Tunakuabudu,
wa msalaba.
tunasema ni asante,
tunakuinua kwa sababu hakuna Mungu
Tumekuja
tunasema ni
mwingine kama wewe.
kukupenda,
asante.
We worship you, Lord.
tumekuja kukushukuru, tumekuja kusema ni asante.
We worship you, Jesus. We honor you.
Ni asante Yesu, ni asante kwa upendo wako, ni asante kwa rehema
Yesu astahili.
Stahili heshima na utukufu.
zako.
Peana maisha yako kwa Bwana. Kuna wale hujajuana na Yesu, Bwana anataka kukujua.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Bwana anataka upeane maisha yako kwake. Peana maisha yako kwa Bwana. Bwana anakuhitaji, anahitaji kukutumia, lakini Bwana bado hujapeana.
Yesu astahili heshima na
Peana maisha yako kwa Bwana. Bwana anataka kukujaza tena. Bwana anataka kukusaidia tena. Yesu,
Yesu astahili heshima na
utukufu.
Kwa hakika wewe ni Mungu, Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunasema unastahili heshima zetu sisi wote na utukufu wote wa hii dunia, juu mbinguni na hata chini ya maji. Ni wewe tu wa kusifiwa, ni wewe tu wa kutukuzwa. Angalia, umeyafanya yote Mfalme, tangia mwanzo hadi mwisho. Wewe ndio chanzo cha maisha ya kila mmoja wetu, na tena wewe ndio mwisho wa maisha ya kila mmoja wetu. Falme zote za dunia ni zako ewe Jehova. Mipaka ya dunia ya nchi zote unayajua, unayafahamu, umeyafanya. Wewe ndiye Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Binadamu ni kazi ya mikono yako, maisha yake iko mikononi mwako. Pokea sifa, pokea utukufu. Tunakuinamia Yesu, tunakuheshimu mfalme wa amani, na tunakiri na kutangaza ya kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wa majeshi, na hakutakuwa wala hapana Mungu aliye kama wewe. Asanti mfalme kwa kutuleta katika nyumba yako asubuhi njema, ili tukakutolea sifa zetu, ili tukakuinua, ili tukakuabudu. Twasema ni asanti. Sio ya kwamba tulifaa sana kuliko wengine walio manyumbani wanaougua Jehova, wasiokujua huko nje Jehova, bali ni kwa sababu ya mipango yako wewe mwenyewe. Nasi twasema ni asanti. Tusaidie siku ya leo Jehova, tutakaze na damu ya mwana wako Yesu Kristo ulioimwaga msalabani kwa sababu ya utakazo wetu. Twanena utakazo wa damu ya Yesu Kristo. Twanena ufalme wako uje katika maisha yetu. Tunaomba mfalme, ufalme wako uje katika kanisa lote la ulimwengu, katika falme zote. Ni kwa sababu you are the Lord of Lords and you are the King of Kings. Wacha chote kilicho na uhai, wacha wakubwa na wadogo, wote wakainama chini yako wakisema wewe ni Mungu, katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa sababu ya ibada ya leo. Tuomba mkono wako na Roho Mtakatifu wako akawa juu ya kila mmoja wetu, waliokuja kama wamesongwa, waliokuja na shukurani, waliokuja wakitafuta njia. Bwana, wewe wote ukawatoalia kulingana na utukufu wako na wingi wako huko mbinguni juu. Mungu wetu na Baba wetu, sisi ni watenda dhambi, twaomba msamaha wa dhambi, twaomba ututakaze dhambi ambazo zimejificha ndani yetu sana, na hata zile ambazo tunajua, dhambi ambazo tunang'ang'ana nazo ili tukaweza kuzishinda. Jehova Mungu wa Israeli, tunaomba utakazo wako, tunaomba huruma yako, tunaomba wokovu wako ukawa ndani ya kila mmoja wetu. Wasiokujua na wako katika kongamano hili siku ya leo, Jehova, wewe unayeokoa, wewe unayewavuta watu kwako, tuwakabidhi wote mikononi mwako ili ukaweza kuokoa, wakawa na maisha mapya ndani yako, ukiwa mlinzi na kiongozi wa maisha yao. Asanti mfalme kwa sababu ya kanisa lako, mwili moja, dunia nzima tunalikabidhi mikononi mwako. Ombi letu siku ya leo Jehova ni ya kwamba tukakujua, tukakukaribia, tukatembea na wewe hadi mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Wacha nguvu zako Yesu Kristo, wewe uliyeshinda kifo, ukashinda mauti, na siku ya leo unatawala, ikawa juu ya kanisa lako. Hili ndio ombi letu siku ya leo katika jina la Yesu. Wacha tukatenda kulingana na mapenzi yako, wacha tukafuata amri zako Mungu, wacha tukazitii, wacha wewe na Roho wako Mtakatifu ukawa kiongozi wetu katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, tunataka kuombea nchi yetu. Jehova Mungu wa Israeli, nchi hii yetu ni yako Jehova. Ulikufa msalabani ili utukomboe. Tunajikabidhi kwako mfalme. Viongozi wetu wote, tukianzia na yule mkubwa Daktari Ruto hadi chini kabisa mfalme, hadi watoto mfalme wetu. Twaomba nguvu zako zikawa juu yetu. Twaomba your will ikuwe iprevail katika maisha ya kila mmoja wetu. Wacha tutende kulingana na mapenzi yako. We thank you for The policies zenye zinatengenezwa kila siku katika nchi yetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe unaweza mambo yote. Baba, tunataka kukuja kinyume cha policy yoyote ambayo haiambatani na mapenzi yako ukiwa mbinguni. Any policy, our Father, our God, that is against your blessed kingdom, dear Lord, we come against it in the name of Jesus. And we bless and exalt any policy that is bringing your people nearer to you, that is leading your people according to your blessed will, in the mighty name of Jesus. We thank you and we honor you, dear Lord, even for this day, oh my Father, where the church is preparing, my Father, to raise funds for various activities, dear Lord. May you prevail this day. May you prevail, dear Lord. Bring them near, from near and far, dear Lord, that we shall all partake in your work with what you have given us, Abba Father. We thank you for the leadership of this church, how we pray, dear Lord, that your blessings may rest upon them. Remember our Reverend, dear Lord. Remember him together with his elders, dear Lord, the group leaders, my Father, and even the congregants, O King of Glory. We pray that your kingdom come, that your will may prevail in this church now and forevermore. Thank you because you are precious and mighty, and there is no one like you. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama utupe leo riziki yetu, na usamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa hata milele. Amen.
Thank you. Tutapata neno la kutuongoza. For the Spirit of God give us does not make us timid, but give us power, love, self-discipline. Thank you. Evangelist.
Bwana asifiwe kanisa. We started the second chapter of CBR, and there are those that joined the class and they are willing to proceed.